Wewe Hassan Joho, siku tutakapokuja kutoa video za wewe na Abdulswamad kitandani, badala ya kupata stroke ya mkono wa kulia utaipata na ya kushoto na ya juu na ya chini. Unasimama unaita watu malaya, unaita watu wasenge, unaita watu mashoga, na ushoga una wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Hivi wewe, mimi nikuulize, hii topic ya leo sitaki kuizungumza, nikuulize wewe na Abdulswamad Sharif Nasir, wewe yule mke wako wa pili, a very beautiful young lady from Italy, baba yake ni Muitaliano, mamake ni Msomali wa kutoka Malindi, alikufumania wewe na Abdulswamad mnafanya nini kitandani? Do you want me to give you a slight history on that? History ya wewe na Abdulswamad? No, hiyo nimekuwekea baadaye. Wewe, mimi nikuulize Hassan Ali Joho, where did you get the guts to stand up and accuse or abuse Rigathi Gachagua, kumuita Rigathi Gachagua malaya au Kalonzo Musyoka malaya? Sasa wacha tuanze na umalaya wako wewe. Nilikwambia ndugu yako Abu Joho alisimama akatutukana watu wa Mombasa, akatunyoshea vidole, akatuambia sijui na sitaki kusikia mambo ya one term, sitaki. Siku nilipomtolea klipu yake alifunga mdomo wake mpaka leo hajaribu tena. Na wewe Hassan Ali Joho, I'm telling you, you will never speak again, kwa sababu this time nimekwambia, ukisimama kwa matusi na sisi matusi yako tunayo. Wewe kama unazunguka, watu wa Mombasa hawataki matusi, tunataka maendeleo. Hebu mimi wewe nikuulize, let's start with this. Wewe unamwita Rigathi Gachagua malaya, good, fine, for the sake of argument, Rigathi Gachagua ni malaya, but Rigathi Gachagua is not a homosexual. Neither is Kalonzo Musyoka a homosexual. Nikuulize Hassan Ali Joho, who was your first wife? Unajua wewe unajaribu kuwadanganya danganya watu, ukizunguka na makashda yako na bakora yako umeishika mkononi, unazunguka wao, unatukana watu, unatukana watu, badala ya kuzungumzia shida zetu sisi watu wa Mombasa tulizokuwa nazo hivi sasa. Wao unazunguka unakwenda mpaka Manaekuru kwenda kutukana watu, kuita watu mashoga na malaya. Sasa hebu tuanze na huu ushoga, huu homosexuality kwanza. Who was your first wife? Samrat. Mke wako wa kwanza akiitwa Samrat, mtoto wa marehemu mzee Kenneth, yule wa kutoka Seychelles. Nikuulize Hassan Ali Joho, what happened between you and Samrat? Wewe si unasema Kalonzo Musyoka ni malaya, Rigathi Gachagua ni malaya. Sasa tuanze na wewe, ilikuwaje wewe na Samrat? Wewe ulioa mwanamke Samrat, ukawa unaishi naye, ukawa unashindwa kumwingilia chumbani. Your own brother Hussein Hamid Mkilungu, ndugu yako mama mmoja, akawa anamwendesha mke wako, akaingia kumsaidia kazi mke wako, kukusaidia wewe kazi. Mke wako alikuwa analalamika kila siku, so Hussein had to come in na akamzalisha mke wako watoto wawili, Shahid na Kulthum. Mimi situkani, mimi naeleza mambo kama yalivyo. Wewe si unaeleza mambo kama yalivyo ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Haya sasa, na haya yako sasa yaeleze. Samrat akazalishwa watoto wawili na ndugu yako mdogo wako Hussein Hamid Mkilungu. Nenda kapime DNA, nenda kapime before you charge me with defamation. Mwambieni Hassan Joho akapime DNA watoto wawili. Wazee wake wakawa wanamwambia kila siku, Hasani, mke wako Samra analala na ndugu yako Huseni. You did not believe it. Siku ulivyokuja kuwakuta kitandani Huseni na Samra wamelala pamoja, matokeo yake ulianguka.
Ukapata stroke, mdomo ukaenda upande. Mpaka leo unaweka ndevu kuficha ule mdomo wako. Mpaka leo stroke inakwenda ikirudi kwa sababu ya shock ulioipata ulivyomuona mke wako amelala na ndugu yako. What did you do? Baada ya hapo ulifanya nini Hussein? Nani, Hassan Joho? Ulimchukua ndugu yako Hussein ukamtuma katika biashara ya drugs Dar es Salaam kule Tanzania, ukampangia majambazi Jadu yule mliokuwa mkimpelekea drugs mkizitia katika matrakta yale, matairi ya matrakta zikenda Zambia, Lusaka, ukampangia na kina Jadu ili Huseni ndugu yako apigwe risasi Dar es Salaam auawe on Nyerere Road. Risasi ikamkosa Huseni kwenye kifua, ikampiga kwenye mguu. Your own brother, baba mmoja mama mmoja, sorry, mama mmoja. Wewe ni Hassan Ali Joho na yule ni Hussein Hamid Mkiluku. Mpaka leo wewe na yeye you are not in good terms. How dare, how dare unasimama unaita watu malaya, unaita watu wasenge, unaita watu mashoga, na ushoga una wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Hivi wewe, mimi nikuulize, hii topic ya leo sitaki kuizungumza, nikuulize wewe na Abdulswamad Sharif Nassir, wewe yule mke wako wa pili, a very beautiful young lady from Italy, babake ni Muitaliano, mamake ni Msomali wa kutoka Malindi, alikufumania wewe na Abdulswamad mnafanya nini kitandani? Do you want me to give you a slight history on that? History ya wewe na Abdulswamad? No, hiyo nimekuwekea baadaye.